Neema na pia uwezo ulioko ndani ya neema. Tuitambue nguvu ya neema na uwezo ulio ndani ya neema. Haleluya! Asifiwe Yesu, asifiwe. Oh, nguvu ya neema na uwezo ulio ndani ya neema. Elewa uwezo ni kitu gani, elewa nguvu ya neema. Unajua neema ni kitu ambacho Mungu anapokupatia, si kwamba neema ama maisha yako hayatajaribiwa, lakini yanapojaribiwa lazima, naomba unisikize vizuri, pengine nitakusaidia mahali ambapo ni pagumu sana. Unaweza kuwa uko kwenye kujaribiwa. Mtu aliye na neema, hata unapoinuka watu kumjaribia, kumjaribu, lazima atatokea akiwa mshindi, kwa maana neema humtetea mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nikiangalia maandiko kwenye kitabu kile cha Danieli mlango wa 6, ninaweza kuona mtu mmoja aliyeitwa Danieli. Danieli alikuwa na neema sana, maana alichochea neema kwenye maisha yake. Danieli alichochea neema kwa njia ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Alijua siri ya kukaa na Mungu, maana neema, wakati unapoijua siri ya kukaa na Mungu, unaichochea neema ya kuongezeka juu ya maisha yako. Neema anayesababisha neema iongezeke kwako ni Mungu. Kwa hiyo unapojua siri ya kukaa na Mungu ni kuichochea neema iendelee kufanya kazi ndani yako. Na Biblia inasema ya kwamba huyu Danieli, siku moja kulikuwa na mfalme anaitwa Dario, naye Dario akasema, ninataka niweke watu ambao watasimamia utawala wangu ama ufalme wangu ili nisipate hasara. Bwana Yesu asifiwe. Akachagua mawaziri. Kiongozi unakuwa anateua mawaziri. Kama Kenya ni rais anateua mawaziri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Dario akateua mawaziri, lakini pale katika wale mawaziri akaweka mkuu wa mawaziri. Oh, haleluya! Akaweka mkuu wa mawaziri na alikuwa ni Danieli. Na Danieli kila wakati alitoa ripoti nzuri katika ile serikali. Na maandiko anasema kwa maana wale mawaziri wengine walikuwa ni wafisadi, wakasema huyu jamaa kwa nini anapata kibali? Kwa nini anakubalika sana? Neema ile ambayo ilikuwa juu ya Danieli haungeweza kushindana nayo. Haleluya! Na Biblia inasema ya kwamba wakasema tutahakikisha tunachunguza vile tutamsimamisha Danieli. Wakapanga wale ambao walikuwa wanafanya kazi na yeye ili waweze kumwondolea Danieli nafasi ya heshima katika kazi yake. Lakini huwezi pambana na mtu aliye na neema. Ukianza kupigana na mtu aliye na neema, unaweza poteza hata maisha yako, maana neema inamteteaga mtu. Neema ni Mungu anapeana, na Danieli alikuwa na sifa kuliko mawaziri wote. Hata Dario akaazimu kumweka juu ya mawaziri, awe mkuu wa mawaziri, kwa sababu neema ya Jehova ilikuwa juu yake. Haleluya! Na Biblia inasema siku moja wakasema, tunatafuta kila njia ya kuonyesha tutamuondoa Danieli. Huwezi pigana na mtu aliye na neema. Neema ikikubeba, wanaojaribu kupigana na wewe, ile neema inaweza ikawatawanya, ile neema inaweza ikawaondoa. Neema ni kitu cha kipekee. Ukibeba neema, ukibeba neema yenyewe ikikutangulia neema, haleluya! Kila kitu unakifanya, mtu aliye na neema, chochote anakifanya kinakuwa ni bora kuliko watu wote. Hata wakati waliwekwa, maandiko yanasema Danieli na Mishaeli na Abednego walionekana kuwa bora kuliko wote, kwa sababu neema ilikuwa juu yao. Haleluya! Kile walikifanya kilikuwa sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Neema inainuaga mtu. Wakasema tutaangamiza, wakafanya mpango. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wa neema akaruhusu ile vita ifikie Danieli ili aoneshe utukufu wake, na Danieli akatokea mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu. Sema kwa ujasiri kama mtu anachukua kitu. Sema Bwana Yesu, niongezee neema ya kupenya katika biashara, katika huduma, katika maeneo pangu pa kazi, katika jina la Yesu. Kazi ya neema ni kukusaidia. Ambia mtu neema inakusaidia. Msomaji, niko nayo Waebrania 4, yani unakuwa tuko sharp. Haleluya. Waebrania 4:16. Sikia vile nasema. Nasema nini? Neema kazi yake ni kukusaidia wewe. Yaani soma chapa.
Waebrania mlango wa 4 mstari wa 16.
Ana mic, endelea. Inua sauti.
Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri,
Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri,
ili tupewe rehema
ili tuweze kupewa rehema na kuipata neema
na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
na ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Haleluya. Neema inayotusaidia wakati wa mahitaji. Neema itakubeba wakati wa mahitaji. Maandiko yanasema, haleluya, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, kiti cha Mungu. Mungu anapeana neema ya kukusaidia wakati wote wa mahitaji. Kile unapaswa kufanya ni kukaribia kiti cha neema. Haleluya, kwa ujasiri. Napenda sana maandiko haya. Basi tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Mahitaji yanahitaji neema na rehema ikubebe. Haleluya! Ndiposa nakwambia ilibeba Danieli. Wakati vita vinatengenezwa, Mungu anaachilia neema na rehema ya kukubeba kwenye vita unavyopitia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kila hatua kuna neema na rehema ya kukubeba. Haleluya! Neema inaweza kufanya kazi kwa viwango mbalimbali kwenye maisha yetu. Inaweza ikafanya kazi kwenye viwango mbalimbali. Sijui ni kiwango gani ambacho uko nacho. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuangalie neema kwa undani. Nataka tuiangalie kwa undani na utendaji wa kazi yake. Usipotambua utendaji wa hii kazi ya neema, Bwana Yesu asifiwe. Sema utendaji wa neema. Bwana Yesu asifiwe. Unapokwenda kufanya interview, anza kuona kwamba wewe unapokwenda kati ya watu 10, kati ya watu 30, kati ya watu 50, anza kutangaza mimi si mtu wa kawaida, neema itanibeba na nitafaulu. Haleluya. Unapokwenda kufanya interview, omba sana neema ikubebe.
Amen.
Watu wengi wana wa Mungu, unaenda interview hauna maandalizi na Mungu. Katika kila interview kuna mapepo yanakuwekea mipaka, hautawahi kupata, hautawahi kuvuka, hautawahi kusonga. Mahali wamekuweka ni hapo, lakini neema inapasua mipaka yote uliyowekewa katika jina la Yesu. Nasema neema inapasua mipaka. Haleluya. Nisomee, sorry, 9, 8. Haleluya. Sikia maneno haya.
Samueli wa kwanza 2:8. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini,
Humwinua
Kumpandisha mhitaji,
Humpandisha mhitaji toka jaani,
ili awaketishe pamoja na wakuu,
ili awaketishe pamoja na wakuu, akirithi kiti cha enzi cha utukufu.
akirithi.
Kwa maana nguzo ya dunia nzima ya dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Haleluya! Humwinua mnyonge toka mavumbini, ampandisha mhitaji toka jaani, amketishe pamoja na wakuu. Hiyo haleluya! Neema ina uweza wa kukuinua kutoka chini na ikukalishe na watu ambao hawakustahili. Ambia neema, neema inakupatia kustahili. Rejelea tena, neema inakupatia kustahili. Hata kama haujastahili kwa wanadamu, lakini Mungu akipiga tiki moja, wewe umestahili. Neema inakupatia kustahili. Neema inakupatia kukubalika. Oh, haleluya! Wakati Daudi anakuwa mnyonge, maandiko yanasema ile neema inamkalisha na wakuu. Wakati jaani, mtu ambaye anakaa jaani ni kama chokora, yaani maisha yako inaweza kuwa maisha ya jaani. Maisha ya jaani hakuna kitu nzuri, ni kula kiporo, ni kula chochote. Na kweli hiyo ndio ilikuwa chakula. Unajua wachungaji mbuzi mara nyingi hawakulangi chakula fresh. Haleluya! Akitoka anabeba msara wa jana usiku ndo anakwenda nao kichungaji, na kule maziwa ya mala ndio kwa sana. Haleluya! Saa zote msara wa mariba na sima iliyochomwa ya kuchomwa, maana ilipotoka nyumbani ni baridi, na sasa kule hakuna microwave, basi inatengezewa makana inachoma, inakuwaga tamu sana sana hiyo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yaani maisha ya baragumu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Msara unachomwa ndio asubuhi na kunywa nao chai na maisha yanatembea. Haleluya, haleluya, haleluya. Nakumbuka siku moja tulikaa kule Dodoma tukilima na mjomba wangu, mboga ilikuwa ni mbili tu, hakuna mboga ya tatu. Miezi kama miezi mitatu tunakula mboga mbili, unakula mchunga na mtango basi. Haleluya, haleluya. Hapo useme kidogo na reject hewa chafu itoke. We mtango utajulisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa inaitwa matango mwitu, yanaenda watu wakienda kujisaidia ndio huko yanameana. Haleluya. Basi huko mboga ni mbili. Siku utakuja badilisha mboga ya tatu, ni kwa bahati tu mwakuli amepitia vibaya kwenye compound yako. Haleluya. Na siku hiyo Bwana Yesu asifiwe. Ama mboga nyingine ya kibahati bahati, basi mmepanda maharagwe mkavuna. Basi sasa ikifika kisimo cha maharagwe, Bwana Yesu asifiwe, mkijifunika kwa blanketi mnaelewa. Tatu.
Amen. Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati.
Wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani anayefundisha, wala hawajakuwa na Torati. Tuko pamoja? Biblia haikuweko, hakuna mtu, kila mtu anakuja ujuzi yake. Sasa wakakosa Mungu wa kweli, wakaishi tu kwa mapokeo, wakaishi tu kwa mapokeo ya baba zao. Wakiona baba anaabudu kinyago, wote wanaingia pale, wanafika Mungu wa kweli. Lakini maandiko yanasema kwa sababu Mungu ni wa rehema, akashusha nabii mwana wa Odedi, akaambia, hebu Asa nisikieni na Israeli na Yuda yote. Mungu anasema mkimtafuta ataonekana kwenu, msipomtafuta hatakuja. Ni nyinyi wenyewe ndio mtaamua. Na mimi nikiangalia hii neno kila siku nasisitiza, jamani, tutafuteni Mungu anapatikana. Ama mnangoja mwana Odedi atoke heaven akuje? Ndio mimi Pastor Msangi leo huyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, Mungu akubariki. Ni ujumbe very powerful. Haleluya. Hii message iko very powerful. Hapana message ya kawaida hii.
Very powerful. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sikia. Lakini napenda mstari wa 12. Mstari wa 12, soma dada. Sikia. Hii inanitia nguvu.
Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana
Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Mungu bila kucheza.
Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote.
Kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote. Naomba kutoke watu ambao watafanya agano, hata kama tumekuja maombi, tuko watu watatu, wa usijali wa wingi wa watu, wewe ingia, jua ya kwamba ni wewe Jehova anataka akutumie kuleta mabadiliko. The problem ambayo iko katika kizazi, tunaona kama watu hawajakuja, pengine Mungu hajakuja, lakini Jehova anapatikana. Wale wachache watakaosimama na watakaoanza kutafuta Bwana ataonekana. Tumesema mwezi wa 9 ni mwezi wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tumebaki Sunday mbili tumalizane na somo la neema, halafu tuingie maombi na utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa maana mkinitafuta nitaonekana. Mungu anakungojea wewe utafute, sio wewe useme mimi niko nangojea Bwana na hakuna kitu unafanya. Namngoja Bwana. Vipi dada, mbona mimi namngoja Bwana? Hata mwingine haji kanisa hapo nyumbani anamngoja Bwana. Bwana haji kwako. Ni wewe utatafuta Bwana. Ambia neighbor, ni wewe utatafuta Bwana. Mungu alifanya kazi ya msalaba akamaliza akaenda heaven. Sasa ni kazi imebaki ni wewe. Yeye amemaliza kazi yake. Ashalipa deni yako. Hata unaimba sidaiwi tena amelipa deni. Ndio, lakini una kazi ya kufanya.
Amen.
Haleluya. Una kazi ya kufanya. Mbingu inatafutwa, mbingu inatafutwa, mbingu. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu inatafutwa wapendwa. Kama hautajizatiti kutafuta mbingu, utaikosa mbingu. Si ndio hiyo mstari wa tatu, ni wa tatu wa nne. Hebu mstari wa pili nasema nini?
Mstari wa pili. Naye akatoka ila amlaki Asa,
Soma mstari wa 4.
lakini walipomgeukia
Lakini walipomgeukia Bwana, hiyo ni 4.
Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao
Katika msiba wao, dhiki yao, vita vyao, na kumtafuta, akaonekana kwao.
na kumtafuta, akaonekana. Hata na zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani wacha nikuambie, watu wamepigwa na shida, lakini hawana muda wa kumtafuta Mungu. Kanisa nawaambia katika jina la Yesu, kama tutamtafuta Mungu ataonekana. Na kama wewe utafuta Mungu, mimi nilifanya uamuzi wa kumtafuta Mungu. Haleluya. Mimi nilifanya uamuzi wa kumtafuta Mungu. Na nilijua siri ya kumtafuta Mungu lazima iwe na gharama. Huwezi kumtafuta Mungu pasipo gharama. Huwezi kumtafuta Mungu pasipo kung'ang'ana. Huwezi kumtafuta Mungu pasipo kujibidisha. Haleluya. Asifiwe Yesu. Asifiwe Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno mazuri sana. Asante mchungaji, umetupatia neno la asubuhi nzuri sana. Mimi nimenijenga sana. Kama unapenda maombi, neno itakujenga. Kama unapenda maombi, neno itakuinua. Hautarudi kukaa tena. Hao watu waliteseka, hawakuwa na Mungu wa kweli, hawakuwa wanaomba, walikuwa wanakaa. Hakukuwa na kuhani. Leo wewe umebarikiwa na kuhani Bishop Msangi kwamba anafundisha every Wednesday, every Sunday, kila siku na teach. Isikusisimue na ikusisimue tu, lazima mafundisho ilete mabadiliko. Hata mimi singekuwa vile nilivyo kama singekuwa nayashika mafundisho na kuyasimamia. Sikuambiwa na mtu nenda kanisani uombe, nilijitoka mwenyewe kwangu kwa nyumba, nikaenda kanisani mwenyewe.
Nikapiga magoti saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, natafuta Mungu. Maana Mungu ni mimi nahitaji kumtafuta. Haleluya! Mungu hastahili kukaa kwa askofu, hastahili kukaa kwa mchungaji, anastahili kukaa kwa kila muamini aliyemwamini Kristo. Sema kila muamini. Sema kila muamini anahitaji kumtafuta Mungu katika jina la Yesu. Mungu awabariki. Katika praise muije tumwe neema. Angalia mtu mmoja kwa Biblia anaitwa Esther. Neema ilivyomtetea. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mimi nimeenda? Bwana asifiwe. Angalia Esther, neema ilivyomtetea. Esther wamekaa katika nchi ya ugeni, wamekwenda kama watumwa, watu waliotekwa mateka, wamechukuliwa kama watumwa, wageni katika nchi ya ugeni, si katika nchi yao. Na ndiposa unaweza kuona jamaa mmoja ambaye alikuwa anapigana na mjomba wa Esther na Hamani, akisema kuna wale Wayahudi wachache tuliowateka mateka wanataka kuleta imani potofu kwetu, wanakataa kuinama wanaponiona, kuinamia sheria zako, wanasema wako na Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Esther ikatokezea interview ya kwamba mfalme anataka wale ambao wataheshimika kama wake wa mfalme. Mjombake Mordekai akamwambia nenda kwa interview jaribu. Esther anamwambia lakini mjomba, sisi ni wageni, sisi ni watumwa. Anamwambia mwanangu, nenda, Bwana atakupa neema, Bwana atakupa kibali. Naye Esther akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Nisome kitabu hicho cha Esther mlango wa pili, twende pamoja. Esther mlango wa pili, sikia vile kinasema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kitabu cha Esther mlango wa pili, nataka nisomee mstari mmoja wa 17. Sikia vile nasema 17.
Mfalme akampenda Esther
Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pa mfalme kuliko mabikira wote.
kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi
Neema inakufanya unakuwa beta kuliko wote. Neema inakuteua na kukufanya kuwa mtu ambaye si wa kawaida. Kuanzia leo mimi nakataa maisha ya usio ya kawaida. Mimi si wa kawaida. Haleluya! Unapokwenda kwa interview, mwana wa Mungu, jitambue, jielewe, wewe si wa kawaida. Sema wakichaguliwa watatu, mimi nitakuwa pale. Angalia mtu baba yetu Ibrahimu anaambia wale malaika, je, wakipatikana 50? Wanasema hatutafanya kitu. Wakipatikana 40, wanamwambia hata wapatikane watatu. Haleluya! Hata patikane mmoja ataokoka. Maana Abrahamu alijua kuna mtoto wa ndugu yake anaitwa Lutu katika nchi ile ya Sodoma. Akajua Lutu hata kama watu wameasi, Lutu ni mcha Mungu. Na kweli Lutu alitoka na nyumba yake. Neema lazima uanze kutambua mahali unafanya kazi, mahali pako pa kazi, wewe si wa kawaida. Haleluya. Sema mimi mahali niko si wa kawaida. Ile biashara nafanya mimi si wa kawaida. Ile eneo niko mimi si wa kawaida. Ile nafasi niliyoko mimi si wa kawaida. Haleluya. Hautakuwa wa kawaida. Hebu sikia Esther na ikawa
mfalme akampenda Esther
mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema.
kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote.
Haleluya.
Amen.
Walichaguliwa.
Maandiko yanasema Esta akapata neema na akapata kibali, vitu mbili. Nilikwambia neema imebeba imani, neema imebeba kibali, neema imebeba, Bwana Yesu asifiwe, kuwezeshwa. Neema inaweza ikakuwezesha ukafanikiwa. Neema inaweza ikakuwezesha ukafanya vizuri katika familia yenu. Wewe ambao umeokoka na kuna watu hawajaokoka, wewe ni wa tofauti, wewe si wa kawaida. Hata kama umezaliwa wewe ni mtoto wa mtoto wa mzee Mwamburi, wewe si sawa na watoto wa mzee Mwamburi wote. Wewe una mbegu ya Mungu ndani yako kwa kumwamini Yesu Kristo, umefanyika kuwa mtu wa kawaida, usio wa kawaida. Haleluya! Katika hiyo boma inajulikana ya mzee sijui nani, unaijua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye ni wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eh? Katika boma ya baba yako, wale wa ndugu zako, haleluya, wewe ni taa ambaye inaangaza katika hiyo familia. Hata kama wanaweza kukosa kuona nafasi yako, lakini Mungu anaitambua nafasi yako. Mungu atakuinua mbele zao katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba, Bwana Yesu asifiwe, katika boma ya mzee Yese alikuwa na watoto wengi, lakini kulikuwa na mmoja kitinda mimba anaitwa Yakobo. Haleluya. Neema ilikuwa juu ya Yakobo, ilikuwa inaweza kumtetea, ilikuwa inaweza kumfanikisha, ilikuwa inaweza kumtoa chini. Na haleluya! Neema inatoaga watu chini na kuwakalisha. Sema neema inanikalisha. Neema inaondoa aibu yako, inakupatia heshima ama kustahili, inakuinua chini na kukupeleka eneo la juu. Neema inamuinua mnyonge toka mavumbini. Haleluya! Neema iliinua Daudi wakati yuko na wana wa mzee Yese, watoto wa Yese walikuwa pale. Hata wakati Samueli anatumwa, maandiko yanasema Eliabu alitokea, jamaa mrefu ana kifua. Eliabu akasema huyu hakika ndiye mfalme. Wakati anainua pembe anaambia huyo siye. Kukatoka Abinadabu brother mwingine, no, jamaa wa miraba minne. Haleluya! Jamaa mbele ya Misamu anaambiwa no, huyo siye. Mpaka wakatoka wote watoto wa mzee Yese. Bwana anamwambia hapa yuko. Samueli anarudi anamuuliza Yese, je, wako hawa ndio watoto wako? Anasema hawa hawa. Unajua, Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakaa kwenye family mpaka unasahaulika kama huko. Lakini nashukuriwe Bwana, wanaweza kukusahau lakini Jehova hatakusahau. Mpaka mwisho. Hata mzee kijana mmoja ndo anaenda anamwambia daddy, daddy, umesahau kuna Daudi yuko kule. Ah, oh, excuse me. Niko na mmoja kweli, hata wajua tunamsahau, ni wa mwisho huyu, yuko kule machungani. Lakini wajua Samueli alikuwa nabii, sio mchezo. Hata alipokuwa anaingia kwenye kijiji, kijiji kinatetemeka, wanamuuliza Bwana, umekuja kwa amani? Eh? Anasema mimi nimekuja kwa amani, nimekuja kufanya kutoa dhabihu. Akasema sitaketi, sitakula, sitakunywa mpaka aje. Jamaa anaenda kuchukuliwa, na unajua wale watu wa kuchunga hawana mahali, hawana ofisi maalum, huwa wanatembea tembea tu, bora umejua umekwenda hii sehemu ya paki. Ni wewe kwenda hapo unakutana na wachungaji wengine, unauliza vipi, umeona dada yetu ana kondoo zile zake? Tumemwona wale alizipeleka mtoni. Sasa unaanza kukanyaga tena. Haleluya! Samueli anasema tutangojea. Haleluya! Wakati Mungu anataka kuteue, hana haraka, lazima akipanga atakuteua, atakuteua.
Na unajua hajazoea mambo ya pori bwana. Uchungaji kuna mambo. Haleluya. Jamaa anatetemeka, wewe bwana umetutesa na umedungwa na miiba huku, si unakaaje huku porini? Daudi yuko tu. Unajua nikajua najua kupigia picha nikampigia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa twende, kuna mtu anakungoja. Daudi akaenda. Maandiko yanasema kulikuwa na kama bonde, alipoinuka kwa lile bonde la kwao ndio uone akitokea. Samueli akaona jamaa mwekundu mfupi mwenye umbo zuri. Haleluya! Akasikia Roho Bwana anamwambia huyo mtie mafuta. Hebu nisomee Samueli wa kwanza 2:16. Angetoka kwenye aibu. Hivyo ndivyo Danieli, hivyo ndivyo Daudi aliinuliwa kutoka katika nyumba ya mzee Yese. Sema Bwana nipatie neema. Sema Bwana niongezee neema. Neema ya kupenya katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Neema inaficha aibu. Neema inakuficha aibu yako na kuheshimisha ili Bwana Yesu asifiwe. Neema inaficha aibu yako na kukuheshimisha ili ikuheshimishe. Mtu mwingine ambaye unaweza kuona vile neema ilifanya kazi kubwa sana kwenye maisha yake. Hawa ni watu walitembea kwenye neema, ni vizuri wajue. Hawakuwa kawaida. Nimekuja kugundua kuna vitu vingi tunaweza kuomba kwa Mungu, lakini kuna kitu moja lazima uikalie kwenye maombi. Mwambie Bwana, nipe neema, Bwana niongezee neema, Bwana nataka kupenya. Neema itakupatia kupenya. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu ambaye yuko chini sana, hakuheshimika, hakuonekana, lakini neema ikiamua kukusimamia. Haleluya. Angalia mtu mwingine anaitwa Yusufu, neema ilimsimamia. Yusufu walikuwa watoto wengi, maana baba yake unamjua Yakobo alikuwa na wake wanne, wake wale wawili, na kila mke alikuwa na mjakazi wake akawa mke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika wana hao na mtu pale anatokea Yusufu. Yusufu naye akiwa mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Neema inamheshimisha, neema inamfanya anapata kibali kikubwa sana. Tuangalie Mwanzo 41 from 41 Genesis. Haleluya.
Amen.
41, mlango wa 41 mstari wa 41 unasema nini? Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka.
Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu.
Farao akavua pete yake Juzi mnakumbuka tulisema neema inamvisha mtu kilemba. Sasa kilemba tulisema ni heshima. Sasa hii pete na mkufu ni heshima, na mavazi ya kitani nzuri, na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Endelea.
Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti.
Akampandisha katika gari lake la pili
Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri.
Endelea 44.
Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri.
Sikia, unajua huyu ni mtu gani? Huyu ni mtu, ni mfungwa, si ati ni mtu ni mfungwa, ametoka prison. Neema inakufuata, haijalishi mahali uko, kwenye.
Watu waliona, maana maandiko anasema hata akiwa gerezani, mkuu wa gereza alimheshimu Yusufu, mkuu wa gereza, na akamwambia Yusufu, simamia mambo yote ya gereza hapa, simamia. Wewe ndio utajua vile watu watakula, vile watakaa. Jamaa yani anakubali ile mbaya, neema ilikuwa juu yake. Haleluya! Maandiko yanasema ya kwamba hata wakati mfalme ameota ndoto yake ameshindwa kuizindua, Yusufu mfungwa alikuwa gerezani, neema inamtoa Yusufu gerezani. Nataka nikwambie, sikia nikwambie, neema inaweza ikalipa miaka uliyopoteza, miaka iliyoliwa na nzige, miaka iliyoliwa na madumadu, miaka iliyoliwa na parare. Kuchelewa kwako haiwezi kuzuia Bwana asikukumbuke, Bwana asikubariki. Miaka iliyoliwa na madumadu na nzige, miaka ya Yusufu kweli alikuwa gerezani, lakini alipotoka Bwana akamlipa double, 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 double. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Neema inarejeshaga heshima. Neema inakupatia kustahili mahali hukustahili. Eh? Sema neema inakupatia kustahili mahali hungestahili. Kumbuka ni Misri, yeye si Misri, yeye si Misri, yeye ni Myahudi, watu wa Waibrania, watu wa Bwana Yesu asifiwe, nchi ya Israeli. Lakini kule Misri neema inamfuata akiwa mtu aliyeuzwa katika Misri, akiwa mtumwa. Haleluya! Anatafsiri ndoto moja inabadilisha historia yake. Kuna jambo moja linatendeka linabadilisha historia yako. Hauhitaji mambo 10, liko moja tu ambalo litabadilisha historia yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hakuhitaji vitu vingi, hakuhitaji vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa alikuwa amekaa ashashughulikia wafungwa, anasikia ghafla mkubwa wa gereza pale amekuja, Yusufu toka nje. Anashindwa toka nje, sasa hivi naenda wapi? Kaambiwa toka, mfalme anakuhitaji. Mimi? Wewe. Mimi mfalme alinijuaje? Yeah. Akaambiwa ingia bafu, oga. Akitoka kuoga anaambiwa angusha nguo za prison, vaa suti. Ai. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu akiintervene kwenye maisha yako, mambo inabadilika, hali inabadilika. Huyo ndiye Mungu ninahubiri habari zake. Anaweza akabadilisha situation yako, anaweza akabadilisha aibu yako, anaweza akakuchomoa mahali ulipowekewa kwenye aibu akutoe. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye Mungu ninayemhubiri, anayebadilisha, anamchomoa mtu. Hey! Anaambiwa brother, vaa suti, akavaa. Akaanza kuambia jamaa, kama mlilipima vipimo. Wakati wa neema vipimo vinakubalika. Haleluya. Na unaivaa inakuwa ni yako. Sio kwa neema bei ni yako. Fitting zimeingia. Jamaa kaenda, japokuwa amenyolewa akaambiwa rudi kinyozi tena. Sasa ananyolewa na kupigwa masaji na kuchomwa na maji moto na kupigwa mafuta yenye manukato. Haleluya. Anaambiwa unahitajika kwenye ikulu. Jamaa anakwenda kwenye ikulu. Mfalme anamwambia, yes, nimesikia habari zako ya kwamba wewe uko na roho nyingine ndani inayoweza kufasiri mambo. Yusufu anamwambia si mimi bali ni Mungu. Haleluya. Si mimi bali ni Mungu atampatia Farao majibu yake. Haleluya. Unajua neema ni kumwinua Mungu, si wewe.
Paulo anasema si mimi niishie, bali ni Kristo aishie ndani yangu.
Amen.
Yaani Paulo alipojiangalia alijikosa, hapa si mimi, hii bidii si mimi, haya yanatendeka si mimi, kiwete kutembea si mimi, muujiza kutendeka si mimi, bali ni Kristo aishie ndani yangu. Yusufu anamwambia mfalme, si mimi Bwana, lakini Bwana atakupatia jibu. Nieleze. Akamwambia mimi nimeota ndoto ya ajabu. Haleluya.
Amen.
Akafsiri ndoto. Akaambiwa nimeshangazwa na hiyo ndoto. Yaani ng'ombe zilizonona vibonge madibadiba zinaliwa na ng'ombe zilizokonda. Sasa mimi mpaka sasa hili jambo lanisumbua. Okay, Bwana atakupatia jibu. Hiyo ni kitu rahisi. Bwana anamaanisha saa hizi kila mashamba yamejaa, umenona kabisa, lakini kuna ng'ombe zile zilokonda, yaani kunakuja msimu wa njaa, na hii chakula usipojipanga basi yote itamezwa na wale na itakuwa hakuna, itakuwa na mahitaji. Kwa hivyo tufanyaje? Tafuteni mtu aliye na hekima, anaweza kupanga mambo. Mfalme anageukia mawaziri, jamani, mwamsikia kijana yule anavyosema, tumpate mtu mwingine kutoka wapi? Si ni huyu jamaa aliye na roho bora, huyu atatuhifadhia vitu vyetu. Yaani neema inakupatia kukubalika mahali pako pa kazi. Neema, yaani haleluya, unachaguliwa na unateuliwa, hata kama kuna watu wanakupiga vita, bosi haoni vita, bosi anaona jamaa anaweza akafanya beta. Yeah! Haleluya.
Amen.
Kila inulio lina vita vyake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ndani ya vita lazima utatokea ukiwa mshindi. Nasema utatokea ukiwa mshindi. Hawatakuangamiza, wataona ukistawi. Hautapunguzwa, utaona ukiongezewa. Hautashushwa, utaona ukiinuliwa. Hautaangamia, utaona ukitajirishwa. Hey, ambia mtu hakuna kuangamia. Ambia mtu hakuna kupotea, ni kufanikiwa. Jamaa mfalme akasema, hebu sikia vile mfalme alisema dada. Alisema nini?
Farao akamwambia Yusufu,
Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao brother, na bila amri yako
mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono
hata mtu asijaribu kusimama mkono wala mguu katika nchi ya Misri yote.
wala mguu katika nchi ya Misri.
Endelea dada.
Farao akamwita Yusufu.
Farao akamwita Yusufu, hiyo ni 42 eh?
45.
40 eh?
45.
Ah, si nikwambia uanze 41 ndani. Eh? Yusufu, tazama leo nimekuweka juu ya nchi.
Tazama, nimekuweka juu ya nchi. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa
Aha. Aha. Ile pete ya kifalme si pete ya kawaida. Ile ni kama ATM. Mfalme akikupatia, yani una uwezo wa kufanya chochote. Chukua ATM kadi, kuna mabilioni ya pesa, nenda banki, toa kiasi unachohitaji.
Amen.
Kama hujui, muulize jamaa anaitwa Naamani, alivuliwa hiyo pete. Maana alisema mfalme, mimi nitagharamika. Kama utagharamia, huhitaji kugharamika, chukua pete yangu. Kila mahali ukienda ukiweka ATM, fedha zinatoka.
Amen.
Maandiko yanasema Farao akatoa pete yake yenye maandishi ya muhuri. Hiyo ni pete inavaagwa na wafalme walio wa ngazi za juu sana, haivaliwi na mtu yeyote.
Amen.
Ni pete yenye madini, madini, madini yenye, haleluya.
Amen.
Ni pete ikiuzwa inaweza nunua kijiji chote cha sikujua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hadi Farao,
Farao akavua pete yake ya mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia
Farao akavua pete yake Ndiyo, mavazi aliyovikwa ni heshima. Kila wakati unaposikia vazi, vazi ni heshima.
Amen.
Kuna vazi ukilivaa heshima iko.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kuna vazi ukilivaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata niliwaambia wamama na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni.
Wa dhahabu.
Mkufu ni heshima. Uliona wakati askofu ananivalisha, sikuvaa mwenyewe. Hii wapeni nilivaa mimi, nilivalishwa. Eh? Hata mavazi ya wakati nikiwekewa sikuvaa mwenyewe, si kama mlikuwa mnaona ama muone. Sio ile unavaa mwenyewe, unavalishwa.
Amen.
Yaani kiwango umeinuliwa, heshima, na anayekuvalisha lazima awe ngazi yako mara mbili.
Amen.
Hiyo ndio meaning. Hiyo ndio meaning hiyo. Hiyo Joshi anasema ndio meaning ilikuwa inaendelea kwa nani? Kwa mfungwa. Ametoka prison. Jamaa asubuhi alikuwa ametandika uji wake bila sukari, na pia alikuwa chakula lunch maharagwe. Kwa hivyo hata akikutana na buffet appetite, lakini bwana kwa sababu ametoka kwenye mateso, njala lazima ikae tu. Haleluya!
Akampandisha katika gari lake la pili.
Akampandisha ndani hiyo si V8, si hiyo tukaita ama ile inaamshaga watu hama, yaani hama from here. Haleluya! Yaani from zero to hero, unahama hama hama from zero to hero, uko juu juu. Haleluya! Akampandisha juu ya hama, juu ya gari lake ambalo analipandaga yeye. Hebu rejelea tena.
Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo.
La pili, Si gari yoyote, bulletproof hiyo gari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Si gari yoyote, si Mercedes Benz. Hiyo ni kama ile Obama alikujaga nayo, ilikuwa inaitwa nini? Beast hiyo. Ile mnanunua mpaka Kenya mnafilisika. Bwana Yesu asifiwe. Obama angetaka kutulipia bili ya Kenya, angesema tumeuzeni bisi moja. Mlipe shida zenu. Wewe unacheza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kakitu kipewa kanaweza badilisha historia yako na kijiji na sura. Sura ya Sofia hii. Wacha nikwambie. Bwana Yesu asifiwe. Ruto anunue tu hapa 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 Mabomani. Au taamini. Juzi nilienda Taveta kule ndani kule ile njia kwenda Kitobo imewekwa lami mpaka ndani lami Kitobo ni wapi pale? Lami. Kauliza hii lami inaenda mpaka kwa Ruto. Hiyo lami. Na sasa wameanza kuweka hii access. Hiyo inaenda mpaka kule Greek sijui pale amenunua. Yaani jamaa akiingia mahali mabadiliko inaingia fast. Sasa tumwombee aje anunue Mabomani. Haleluya. At least hata sisi tuone lami kwenye vijiji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani wakati mfalme anazuru eneo, mambo ina change. Haleluya. Huyu jamaa ana, yaani Mungu akikupa, yaani hii inaongea grace, neema. Hiyo mfalme hawezi fanya kama huna kitu wewe. Hakuna. Hakuna. Kwanza namba 1, wewe ni mtumwa. Hauna haki ya ile nafasi. Kuna watu wametumikia mfalme, kuna mawaziri, kuna watu wenye nafasi, kuna watu wana pete kadhaa, lakini kuna mtu ameheshimiwa na Jehova. Hey! Kuna mtu ameheshimiwa na Jehova. Sema huyo mtu ni mimi. Hebu ongea kama niwe, sema huyo mtu ni mimi. Sema huyo mtu ni mimi niliyeheshimiwa na Jehova. Yesu anasema mtu akinitumikia baba yangu atafanya nini? Unajua Mungu akikuheshimu unajua ni nini wewe? Kuna kitu hakiwezi kukuheshimu. Maana heshima ni kukuinamia. Mungu akikuinamia pesa zinakuinamia. Vyombo vizuri vinakuinamia. Haleluya. Haleluya.
Umeona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi nilikuwa nawaambia kuna gari inakuinamia mpaka ukisimama bado inacheza cheza sijui makesi. Haleluya.
Amen.
Inapiga makesi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo imepigwa break. Bado haleluya. Yaani ya kutengeza kidogo chai ingie mahali pake. Sio ile inapigwa break unasikia pale unashuka. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa naishi kule.
Weka juu ya nchi yote ya Misri.
Akamweka juu ya. Wajua wapendwa, nataka usiondoe mawazo yako. Huyu jamaa ni mfungwa. Huyu jamaa hajasomea hiyo kazi. Tuko pamoja?
Amen.
Huyu jamaa hajafuzu kwa hiyo kazi. Huyu jamaa hakukuwa na competition, hakukuwa na kusajili ama atume maombi ya kazi. Tuko pamoja?
Amen.
Ni Mungu ameamua neema yake kuiachilia juu ya jamaa aliitwa Yusufu, maana Mungu aliona kuna mtu nataka nimheshimishe, kuna mtu nataka nimtumie, kuna mtu nataka nimtambulishe ya kwamba niko pamoja na yeye. Maandiko yanasema, Bwana anasema, nitakwenda mbele yako, nitavunja milango ya njama ya chuma, nitakwenda, nitakupeleka na kukuondolea mahali iliyofichwa, mahali pa giza, mahali pa siri, nitakuinua. Hey!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ndiye Mungu naongea habari zake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naongea habari za Mungu ambaye anaweza kuinua mnyonge toka mavumbini. Haleluya! Ukijua umeitwa na Mungu, acha kuogopa. Ni wangapi wananisapoti? Ni wangapi wako na mimi? Jehova akiwa na wewe, watu watakukubali tu, watu watakukubali tu. Bwana Jehova ameingilia kati. Haleluya! Jehova akikubali wewe, endelea kuchapa kazi, na kitu cha muhimu, kaa karibu na Jehova.
Mm.
Asubuhi tumefundishwa na mchungaji, muiteni maadamu yu karibu.
Amen.
Ukimwita anapatikana, mkimtafuta atawaonekania, mkimwacha atawawasha.
Amen.
Yaani yeye ni wewe ndio utasababisha. Hawezi kuja kwako kama hujafungua milango. Hebu pata kujua siku ya leo kunini, kwa nini tunaomba? Kuna kitu. Haleluya!
Amen.
Nisikize vizuri, kwa nini tunaomba? Tunaomba kwa maana lazima utambue mambo ya kiroho katika ulimwengu wa roho. Kuna mbingu tatu. Sema mbingu tatu.
Mbingu tatu.
Wajua watu wengi hawaombi maana hawaunderstand. Hebu naomba Eunice nigusie jirani, hata wewe Jani, hebu nigusie huyo jirani yako, mwambie kaa karibu na huyu mhubiri. Si uguse, mguse, mguse Bwana, kama unakataa kugusa.
Ah, karibu na huyu.
Hebu nigusie mtu dada Esther, nigusie huyo mama, asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hiyo ndio sisi.
Tatu.
Sawa. Mbingu ya kwanza ni mbingu ile tunayoiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo inatawaliwa na wanadamu. Mbingu ya pili, hiyo ni mbingu imetolewa rasmi kwa shetani. Tuko pamoja?
Amen.
Mbingu ya tatu ni mbingu ya Mungu anayekaa yeye. Tuko pamoja?
Amen.
Sasa sikiza. Kwa nini unaomba? Kuomba ni kuonesha chochote ambacho unachokiona kinaendelea duniani kimesababishwa na mwanadamu, iwe ni kwa mazuri ama iwe ni kwa mabaya. Yaani hizi mbingu hazitoi matokeo kama mwanadamu hajahusika kufanya mbingu imsapoti.
Amen.
Haleluya. Tuko pamoja? Ndiposa Stefano anasema na nimemuona amesimama kutoka katika kiti cha enzi, ameniheshimisha. Jamaa waliposikia vile wakaongeza kumchapa marango, maana hawakuwa wanaelewa mambo ya rohoni.
Mhm.
Nasema namuona Bwana amesimama kwenye kiti cha enzi, ananiheshimu.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anasema nalimuona mpaka mbingu ya tatu, kuonyesha iwe ni kibaya, lazima kuna mwanadamu amehusika mabaya yatendeke. Ikiwa ni kizuri, mbingu haiwezi achilia mpaka kupatikane mwanadamu atakaye kutoa ruhusa ya jambo hilo kutendeka.
Amen. Amen.
Kwa hiyo unaponyamaza usipokuwa muombaji, mbingu haiwezi toa matokeo.
Amen.
Mbingu huleta matokeo kulingana na watu walivyolia na vile watu walivyotamka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Mbingu, ndiposa Biblia inasema kile mtafunga duniani nini nafunga. Jamani, chochote mtafunga duniani nini, wapi kunafungwa?
Mbinguni.
Na kile mtafungua wapi inafungua? Mbinguni. Yaani wewe ukitambua mbingu haifanyi kazi pasipo wewe.
Amen.
Tuko pamoja? Kwa hivyo ukimwona Yusufu anavishwa madaraka haya, tambua ya kwamba mbingu ameigusa mbingu.
Amen.
Siko umenipata? Sema kumbe mbingu inanitegemea mimi.
Kumbe.
Nikinyamaza mbingu inanyamaza. Kama unasikia Biblia inasema msimwache akae kimya, wala msimwache apumzike. Unasikia mtumishi wa Mungu anamwambia Eliya anawaambia wale watu, pengine Mungu wenu amelala, pengine Mungu wenu amekula akashiba, anapumzika, ama amepata wageni.
Mhm. Mhm. Mm.
Maana wanaita haleti matokeo.
Mm.
Kwa hivyo mbingu kufanya kazi inategemea wewe.
Amina.
Ukilala kila kitu kinalala.
Amen.
Si umesikia asubuhi? Akamwambia Bwana anasema mkimtafuta ataonekana, msipomtafuta haya.
Haonekani.
Kwa hivyo unabii ukatoka ndani ya mwana Odedi, ewe Asa na Israeli wote waambie Bwana yuko pamoja, mkiwa pamoja naye kama mtasimama. Yaani ni wao walistahili kufanya. The word of God ni sisi tunastahili kufanya.
Amen.
Haleluya. Ni sisi tunastahili kumchochea Mungu.
Amen.
Ni sisi tunastahili kuleta mabadiliko.
Amen.
Ukiona kanisa kama hii, Mungu amepanda hapa, amepanda hapa kwa ajili ya sikujua yote, watu wapone, vilio viondoke, shida ziondoke, njaa iondoke, mateso yaondoke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Juzi siku ya Friday kuna mahali nilitembea, mama mmoja akaniambia, njoo mchungaji uingie ndani, niko na brother yangu amekatwa mguu wake kwa sababu ya sukari, na sasa bado kumetoka kidonda kingine, mguu ataka ndo ukakatwe tena. Sasa sikuwa nimeelewa. Nilipofika ndani ya hiyo nyumba, nisikize vizuri mtoto wa Mungu, nikikwambia kuja maombi unakataa kuelewa maombi ni nini. Nilipofika ndani, huyo dada yake anamtia moyo huyo ndugu yake, ananiambia huyu ni ndugu yangu mkubwa wa nne, walizaliwa watoto 16 watu wewe ni mpaka kashangaa. Ananiambia huyu ndio sister yake mkubwa, huyu ndio mdogo wake, huyu ndio mdogo, mimi ndio wa nane kwetu, alafu mna wengine nyuma yangu, na ni watu wakubwa, sio watu watoto. Sasa sikia maneno aliyosema yalinipeleka mbali sana, sijui kama wewe utayabebaje. Mguu umekatwa, lakini kidonda kikachipuka tena, kwa hiyo anahitaji sasa akatwe tena. Alafu tulipoingia sasa nimwombee, nikasikia namtia ndugu yake moyo, anamwambia hata usijali, si unajua hata baba yetu mwenye alikatwa zote mbili miguu. Nikauliza na baba yetu, baba yetu alikatwa zote mbili, hata alikaa sana baada ya kukatwa. Kwa hivyo ni kama sasa anamuonyesha bado hata ukikatwa zote mbili bado utaendelea. Nikaona hizo ni roho zahitaji zisimamishwe kwa maombi.
Amen.
Unanielewa? Ati baba alikuwa na sukari na hiyo pressure, akakatwa mguu wa kwanza. Baadaye si kidonda chengine mguu wa pili. Na huyu brother naye pia mtoto wake sasa amekatwa mara ya kwanza. Sasa inabidi akatwe tena. Na wameniambia hii wiki Mchungaji, utusaidie sana tupate pesa, maana tunataka tumpeleke akatwe tena. Nikaona mchungaji, mna kazi ya kuomba hapa, sijui nitaomba vipi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vitu vina urithi, kuna vitu vina urithi hata unapoenda. Hata sasa hivi madaktari wamesoma, lakini ukienda kuna ugonjwa na kuangalia, anakuuliza kwenu ni wangapi wako na hiyo? Unaanza, mamangu alikufa na hiyo. Nyanyangu. Anakuambia okay, acha tukuandikie tu dawa za maumivu upate maumivu, yaani uondoe tu maumivu ungojee. Haleluya.
Amen.
Na hiyo si mtu wa kiroho, yaani yeye ni daktari wa masomo, lakini anakuuliza wewe ni wangapi na hili tatizo kweli? Naanza hata babangu mwenyewe pia ndo ilimchukua. Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasikia sister anamwambia brother yake, hata baba anaambia mchungaji, hata babangu alikatwa miguu ngapi? Zote mbili. Hata huyu brother yangu namwambia tu asijali. Sasa mimi hata sikutaka kuona mguu ule, nikaomba tu, Baba, katika jina la Yesu tenda jambo. Nikamuuliza brother, ungependa kuokoka? Kaniambia si leo. Oh, nikatoka. Kutoka sistake ananifuata, lakini dadangu mkubwa amesema hujaangalia mguu. Nikaangalia hata nsipo, hata nikiuangalia ni Bwana anafanya, hakuna haja kumwangalia, maana mimi si daktari, naangalia. Haleluya. Kuna wengine ukiangalia unaweza kuona kushindwa kula nyama zako na kwa siku nimeshanunua nyama yako.
Amen.